Cervical cancer is one of the cancers all women can get in their life.
Saratani ya shingo ya kizazi ni saratani mojawapo inayowadhuru wanawake katika maisha yao na ni saratani ambayo wanawake wote wana hatari ya kupata.
Every woman are exposed to. Women who are all reproductive age, from the age of 15 to 45, and who are having a sexual life.
Wanawake waliofika umri wa kupevuka kuanzia miaka 15 mpaka miaka 45, walioanza tendo la ndoa ama tendo la kujamiiana, wana hatari ya kupata virusi vinavyoitwa human papilloma.
They are exposed to a certain virus which is called human papilloma virus.
Virusi hivi vipo vya aina mbalimbali, lakini utafiti unaonyesha kuwa aina kuu ya virusi hivi ni virusi namba 16 na virusi namba 18 ambavyo husababisha uwepo wa seli zisizo za kawaida kwenye shingo ya kizazi.
This virus has so many types, but the research has found out the main virus type is 16 and 18, which gives rise to abnormal cells in the cervix. Till the last stages, the cancer you will not detect. I mean, you don't feel anything.
Kwa kawaida, dalili kuu ni mwanamke kutokwa na majimaji yenye harufu isiyo ya kawaida.
Okay? Most of the women, they come, it is quite late, stage 4, stage 3 cancer.
Kwa waliopo kwenye awamu ya mwisho kabisa, mwanamke anaweza akajikuta anatokwa na haja ndogo bila kupangilia, na saratani hiyo unakuta inaenda mpaka kwenye eneo la haja kubwa.
So practically a woman would have discharge, a little bit foul smelling, and there are
Hizi ni dalili za mtu mwenye ugonjwa huu. Hivyo basi, saratani ya shingo ya kizazi husambaa kwa haraka sana, ndiyo maana kupimwa mapema ili kujua hali ya afya yako ni muhimu zaidi.
later stages you find, you even leak urine, it spreads to the rectum. So cancer cervix spreads fast. That's why early screening is very important. Cancer cervix does not mean you found the cancer very early, you cannot become pregnant.
Haimaanishi kwamba waliogundulika na saratani ya shingo ya kizazi hawawezi kupata watoto.
I have patients who are
La hasha.
they found their cervical cancer,
Kwani nina mgonjwa ambaye alipatikana na saratani hiyo ambayo ilikuwa imekaa katika eneo moja la kizazi. Alipewa tiba, akapona na sasa ana ujauzito wa mtoto wa pili.
CIN in situ, we call it confined to one area.
Hivyo basi, kuwa na saratani hii haimaanishi kuwa huwezi kupata ujauzito au huwezi kuwa na maisha ya kawaida.
So they've been treated. She's now pregnant, having the second child. So it does not mean that you cannot become pregnant, you cannot have a normal life, yes.
Hapana, unaweza. Ila cha muhimu ni kumuona daktari na kufanyiwa uchunguzi kikamilifu.
But screening and going to a doctor, be vigilant is very important.